Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Abeda Rashid Abdallah ameishukuru NGO ya Noah na Good People kwa kuwapatia msaada wa vitu mbalimbali wazee wanaoishi katika nyumba za wazee Sebleni na Welezo. Akizungumza mara baada ya makabidhiano ya vitu hivyo huko katika nyumba ya wazee Sebleni, amesema msaada huo utawasaidia wazee hao katika mahitaji yao ya kila siku.
Kumshukuru Mama Park pamoja na Baba Park ambao ndio wakuu kwa kushirikiana na Good People. Leo wametuletea msaada Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto. Kama tulivyoona, kwanza tumeanza kutoa msaada kwa ajili ya wazee wetu wa Sebleni pamoja na Welezo, ambao tunaona kuna vitu mbalimbali vimetolewa. Msimamizi katika shughuli hizi za wizara yetu pia nitasimamia pia kuona kwamba anayejaliwa, tuko wengi, lakini atakayejaliwa basi atapata hivi vifaa na ataweza kuvitumia. Na pia tuwashukuru wenzetu kwa sababu wanatuunga mkono sisi kama serikali. Serikali tunafanya juhudi kubwa. Tunashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa sababu kama tunavyojua wazee wetu wanahudumiwa kwa kila kitu, wako katika vituo vyetu vile, na sio wazee tu, mpaka watoto pia wanahudumiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali inachukua juhudi kubwa, lakini wenzetu hawa ambao ni jumuiya zisizo za serikali, mashirika mbalimbali, nao wanaunga mkono juhudi za serikali. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru tena Good People.
Pia amesema bado kuna mahitaji muhimu katika kuwahudumia wazee ikiwemo glavu na vifaa vya michezo.
Wazee bado wana mahitaji makubwa ya gloves, wazee bado wanahitaji mahitaji makubwa ya vifaa vya michezo. Unajua tufika wakati wazee pia nao wanahitaji starehe. Yaani tuweze kuwaondoa, kama mimi mzee tena siwezi kufanya kitu chochote. Sasa hivi mwelekeo wetu kwamba wazee tuweze kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali.
Tunatoa zawadi kidogo, lakini wamepata na prize na naongea.
Mkurugenzi Ustawi na Wazee Abdallah Saleh Omar amesema tafiti zinaonyesha kuwa kuna zaidi ya wazee 50,000 ambao wako nje ya vituo ambao wana uhitaji wa misaada hiyo, hivyo ameomba wahisani wengine kuwasaidia wazee hao ili kuweza kuhuisha ustawi bora wa maisha yao.
Tunashukuru sana kwa shirika hili la Good People kuja kutoa msaada huu mkubwa, na tunathamini sana huu msaada wao ambao wameuleta hapa, na nahakikishia tutautumia vizuri, na lengo naamini la Good People kufika katika makazi ya wazee ya Sebleni ni kuja kuunga mkono juhudi za serikali ambazo zimefanywa na Rais wa mwanzo wa Zanzibar Mheshimiwa Abeid Amani Karume, na mambo ambayo yanaendelezwa na marais wote hadi rais wetu mpendwa wa awamu ya 8 na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na nawaomba vile vile shirika hili la Good People wasiangalie tu wazee hawa walioko ndani ya makazi ya wazee. Kuna wazee wengi sana ambao wako nje, na kwa mujibu wa tafiti mbalimbali kuna wazee zaidi ya 50,000 manake wako nje yani. Na pia wazee wako Unguja na Pemba, kwa kwamba mufike hapa, mufike Pemba, mufike Welezo na mufike sehemu nyingine zote ili kuweza kuipa sapoti serikali.
Wazee waliopatiwa msaada huo walikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru kwa kutuletea vitu hivi, waje tena, Mwenyezi Mungu ajalie, awape kheri, awape baraka, wakipata nasi watupe kwa hali zetu, watutizame.
Nashukuru sana kwa Noah Good People kwa kutuletea misaada sisi wazee. Tunaomba wasichoke kutuletea, waendeleze kutuletea kwa misaada. Nao Mungu atawapa kila unachotoa kidogo, Mungu anakupa zaidi.
Zaidi ya shilingi milioni 5 zimetumika kwa manunuzi ya vifaa ikiwemo mashine ya fotokopi, dawa za meno, miswaki na nguo. Faiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.